Mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli hii leo amekashifu vikali demokrasia inayotumika humu nchini akisema kwamba ni demokrasia ya kigeni ambayo inawatatiza wananchi na kusababisha migawanyiko. Atwoli vilevile amesema kwamba ufisadi umekuwa donda sugu kwa maendeleo ya taifa hili. Atwoli aliyesema haya katika mkutano wa 8 wa muungano wa vyama vya wafanyikazi barani Afrika wakishirikiana na Umoja wa Afrika.
There was a way that they used to exercise that democracy, democracy pegged on our own culture and traditions. We used to have it. But when we brought in a lot of imported democracy, this is where we find ourselves in a lot of problems. We cannot be able to sustain the alien or the imported or democracy that we have been told that it must be reflected in our own national constitutions. In a corrupt society, few individuals will enrich themselves at the expense of the majority. What happens? There will be joblessness, there will be no employment, people will leave the institutions of high learning, academically qualified, but unemployed. And these unemployed masses can one day come together and confront the few corrupt, and you will hate to know what you are doing was unfair to your society.